Watanzania wengi hatuna uwezo wa kuandamana kushinikiza wafungwa wa kisiasa waachiliwe huru, ila nachokijua mimi, tuna uwezo wa kuandamana kwenda kuwapokea pale wanapoachiliwa huru kwa huruma za waovu. Sasa uhalisia wa mambo ni kwamba hiyo ni sawasawa na kutafuta haki kwenye keki au kutafuta haki kwenye biskuti. Haki haipatikani kwenye ice cream. Haki inapatikana kwenye mawe. Haki inapatikana kwenye chuma, kwenye kiu. Pale kwenye kiu hapo ndo haki inapopatikana. Na furaha ya haki pale unapoipigania katika nyakati ngumu. Huwezi ukasema leo Mbowe ametoka miezi yote hii hakuna maandamano yote yaliyofanyika wala nini, alafu unasema kwamba tumepigania haki. Haki gani? Tupunguze unafiki. Hata kusema nipe rekodi yako wewe kwamba ya kupigania hawa wafungwa wa kisiasa, ukiachana na Mbowe kuna wengi tu ambao hata sio maarufu, lakini wapo ndani wanaachiliwa tu huru kwa huruma za waovu tu, ila kiuhalisia kabisa zile jitihada zetu wenyewe hivi kabisa, yani hazionekani bado, hazionekani. Na maana hata kesho tena Mbowe anaweza kaamua tena akarudisha ndani tena, kwa sababu hatujapigania sisi kama sisi, tumetegemea tu ile huruma ya waovu basi. Inasikitisha sana.